Na wasita wameuawa katika ajali mbaya ya ndege nchini Nepal. Ndege hiyo iliyokuwa imebeba abiria 68 na wahudumu wanne ilikuwa ikisafiri kutoka mji mkubwa wa Nepal, Kathmandu, kuelekea mji wa Pokhara ulioko kilomita 200 magharibi mwa Kathmandu. Kulingana na msemaji wa polisi mjini Nepal, ni kuwa hakuna manusura yeyote waliookolewa kutoka katika eneo hilo la ajali, jinsi Lameck Aungo anavyotueleza.
Kufuatia ajali mbaya ya ndege iliyotokea nchini Nepal, watu 68 wamethibitishwa kuuawa huku jeshi la polisi likisema kwamba hadi sasa hakuna manusura ameokolewa kutoka eneo la ajali hiyo. Ndege hilo lilikuwa likipaa kutoka mji mkuu wa Kathmandu kuelekea mji wa Pokhara ulioko magharibi mwa Nepal. Jeshi hilo linasema kwamba kulikuwa na watu 72 ndani ya ndege hilo, 68 wakiwa abiria huku wanne wakiwa wahudumu wa ndege hilo. Waziri Mkuu wa Nepal ameitisha kikao cha dharura cha mawaziri kujadili ajali hiyo huku kamati ya kuchunguza ajali hiyo ikizinduliwa. Taifa la Nepal limeshuhudia ajali za ndege tangu mwaka 2000. Mwaka 2018 Nepal pia ilishuhudia ajali mbaya ya ndege huku watu 51 kati ya 71 wakiuawa. Tangu mwaka 2000 watu 309 wameuawa nchini Nepal katika ajali za ndege. Taifa la Nepal lina milima 14 kubwa zaidi ulimwenguni ukiwemo mlima wa Everest. Lameck Aungo, LookUpTV.
Naam, tuwasema pole zetu kwa familia ya watu hao 66 waliopoteza maisha yao nchini Nepal. Mnamo Januari tarehe 15 mwaka 2019, wanamgambo wa Al-Shabaab walitekeleza shambulizi kwenye jengo la 14 River.